Stress TV.
Habari gani mi hai, assalamu alaikum. Ebane, siku ya leo niko kwake Follow Bugatti, na huyu hapa ndo bodyguard wa Follow Bugatti, ndo msanii pekee ambaye anamiliki mtu mwenye mwili kama nyumba, msanii pekee mwenye bodyguard. Sijawahi kuona msanii hapa nyumbani kwetu akiwa na bodyguard tofauti na Follow Bugatti. Cause wasanii wengine jitahidini jamani, mnapopata pesa jitahidini hata na watu wengine wanapata riski kupitia ninyi, kama alivyofanya Follow Bugatti, ajaamua kuila pesa yake yeye binafsi, ameamua kumwajiri jamaa bodyguard kwa sababu ya usalama wake. Kama yeye superstar, unakosaje bodyguard? Kwa sababu msanii popote unapopita unakutana na mashabiki kibao, hasa ukiwa unapita sehemu za watu wengi, lazima ukutane na mashabiki wale wenye hasira kali. Shabiki atatamani aje kukumbatia, kubusu nini, afu ukiwa una bodyguard yote yatatokea, inawezekana hata ukapigwa, lakini ukiwa na mtu kama na huyu mwanangu, hata mtu hata kama ni shabiki mwanangu anaogopa kusogelea. Unamwona? Ngoja nibonge naye kidogo nikujuze mengi na machache ambayo ulikuwa ufahamu kuhusu jamaa hapa ambaye ni bodyguard wa Follow Bugatti. Ni jamaa ambaye yupo on trending hapa nyumbani kwetu, na usije ukajaribu kumgusa Follow Bugatti bila kuongea na jamaa. Siku moja nilitaka kumvamia Follow Bugatti, jamaa alikuwa hajanifahamu. Ile nakwenda kumpa jamaa mkono. Ah, mbavu moja na mwili wangu mkubwa huu, nilikalishwa chini. E bana, naingia hivi. Wewe bro, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Ah, inakuaje?
Nashukuru Mungu.
Utamu mwingi sana. Wewe mwana Yanga au vipi?
Sana kabisa. Eh, mwana Yanga kabisa, ona kabisa.
Kwa unalalia majani mwanangu.
Ya, ijapokuwa bosi Simba.
Na ukubwa wote hivi.
Ya.
Ah, aisee acha. E, mwanangu hivi wanakuitaga nani?
Mimi naitwa Giant.
Giant.
Ya, ukipenda niita bodyguard wa Follow.
Okay.
Ya.
Kwa nini ulipendelea kujiita Giant?
Giant ni kutokana na muonekano wangu wa mwili. Ya, Giant ni legit fulani hivi ambao limelea juu sana.
Okay.
Ya.
Labda unahisi kwa mwili wako unaweza ukanipiga mimi.
Ah, sidhani, lakini ni kwa ajili ya ulinzi tuna usalama.
Lakini ukiniangalia na mimi nilivyovimba mwanangu, unaniweza, unanimudu hapa.
Ya, nakumudu.
Ah, Giant acha na hizo. Eh, bana chukua tano mwanangu, familia sana. Okay, mwanangu unajua wewe ni mtu ambaye umepata fursa na nafasi kubwa kwa hapa nyumbani kwetu, cause umeajiriwa na msanii bora, afu msanii mkubwa hapa, msanii pekee ambaye anaspendi pesa kwa sababu ya kukuajiri wewe. Labda tukiongelea moja kwa moja, Follow Bugatti kwa mwezi gani anakupatia kiasi kama cha shingapi kama malipo?
Na kabla sija kujibu, nadhani media nyingi nishawaambia kwamba ukitaka kujua mshahara wangu mimi, mfuatilieni Nyago Man ambaye anajiita mbuzi.
Yeah. Okay.
Akiwaambia mshahara wake, zidisheni mara mbili mtajua mshahara wangu.
Yeah. Really kabisa.
Yeah.
Ah, ujumbe huo mwanangu. Giant anakuambia kwamba ukitaka kufahamu mshahara wake muulizie Nyago Man anapata shilingi ngapi kwa mwezi. Alafu ile pesa Nyago Man jumuisha mara mbili unapata mshahara wa Mr. Giant. Okay, labda raundi ya kwanza Follow Bugatti kufuata ili akuajiri, mlikutana kwenye mazingira kama mazingira gani hivi?
Yeah, boss alikuwa anatokea Uganda, yeah, akapitia Mwanza pale.
Yeah. Okay.
Sasa tukaanza kuonana, tukaongea mambo ya kazi. Yeah. Alivyoona kazi yangu inamfaa kwake, akaamua tufanye mkataba naye.
Yeah.
Na hadi sasa hivi nipo hapa kambini, gharama zake kunitoa Mwanza nipo hapa hadi sasa hivi ni yeye boss.
Wow.
Yeah.
Cause kula, kuvaa, kulala, kuspendi kidogo kidogo na maua ya dunia anahusika.
Yaani ni Follow Bugatti, hamna msanii mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo hapa kambini tofauti na yeye boss.
Labda siku hiyo ambayo mlikutana akiwa anatoka Uganda alikuwa anatoka kufanya nini au ndo alikuwa, maana jamaa kwa mishangazi naye ni mzuri.
Alikuwa ametoka tu kuenjoy, maana alikuwa ipo likizo, sasa alikuwa anarudi nyumbani kwa ajili ya kazi.
Yeah.
So akapitia Mwanza kwa ajili ya kuniona, maana tulikuwa tushawasiliana. So baada ya hivyo tukaweza kuonana, mambo mengine yakaendelea hadi sasa hivi nipo hapa kambini.
Wow.
Yeah.
Pia vile vile kambini kwetu hapa siku hizi kuna gumzo kubwa ambayo imesababishwa na Mr. Mbuzi la Kibembe, na mimi unamfahamu Nyago Man, au sio? Si unamfahamu?
Yeah, namsikia.
Okay. Ah, Nyago Man mwanangu amenunua pikipiki fulani hivi yenye gharama kubwa sana kama anavyoisema yeye, maana mimi sina ushahidi. Anavyosema yeye ni pikipiki yenye gharama kubwa sana, amespend pesa nyingi pale ili kuipata ile pikipiki, na anasema ya kwamba hatutokea msanii hapa nyumbani kumiliki ndinga kama na ile. Labda ungemwambia kitu gani Nyago Man?
Anazungumzia ile pikipiki aliyonunuliwa na mwanamke.
Oh, amenunua na demu.
Ah, kama ni ile pikipiki yake yani kama aliyonunuliwa ni inawezekana yenye maana ukiangalia hata risiti za majina pale hamna Nyago Man wala jina lake halisi.
Yeah.
Kuna jina la dem fulani ameandika Flora sijui na nani pale. Na kusema kwamba sijui eti ndo na pikipiki yenye gharama kubwa, hapana. Kuna mtangazaji wa Alexander TV anaitwa Mwagasombe.
Wow.
Umeona?
Yeah, nimeiona hiyo.
Kama sasa angalia pikipiki yake ni ya Mwagasombe ipi ambayo ina muonekano mzuri. Acha na muonekano kwanza.
Ah, tukianga. Yeah.
Gharama ya pikipiki ya Mwagasombe na huyo mbuzi anajiita mbuzi sijui nani huyo mfupi mfupi huyo.
Nyago.
Sawa.
Yeah.
Sijui ndo Nyago ya. Yaani haisogelei hata nusu ya gharama ya pikipiki ya Mwagasombe. Sasa ukiniambia kwamba sijui mimi ndo pikipiki yangu ya kwanza sijui kwa na bei kali nini hapa kambi, itakuwa nadanganya. Yaani kila mtu anamdanganya. So aache uongo, yaani anajibrand sehemu ambayo Hamna fedha yoyote. Kanunua pikipiki na mwanamke na ndio hivyo inajulikana.
Labda tunaweza kusema bei ya ile pikipiki yake haijafikia hata bei ya King Lion.
King Lion ile ya used. Pikipiki used ile. Ilikuwa ni used, wamefika Makere kabla kamera haijawashwa pale. Wakafanya kitu kama ku surprise mashabiki.
Okay.
Yeah. Waliweka box pale, mimi niliona vyote. Kila mimi nilikuwepo Makere pale. Pikipiki haijatokea Kasulu wala ilikuwepo Makere pale. Sawa.
Makere pale, alafu used.
Wakaka ya used. Wakaweka mabox pale, nini kamba kila kitu. Wakasema washeni kamera. Nilikuwepo pale mimi naangalia tu. Mambo yani ndio alikuwa hivyo mama. Yani hamna pikipiki mpya pale na pikipiki ni used na yeye mnunulia ni mwanamke. Anaitwa Flora. Namfahamu. Kwa ndio hivyo.
Labda inawezekana kwa sababu unajua Nyagoman ni superstar. Afu ana watu wengi ambao wanakubali kazi zake. Inawezekana bimdada alitokea kumpenda Nyagoman akaamua kumsurprise na kipikipiki kile.
Hapana, mimi Flora juzi nilikuwa naye na aliniambia kwamba Nyagoman, maana mimi na Flora ni watu ambao tupo karibu sana. So Nyagoman alimfuata Flora akamwambia kwamba nimezima sasa hivi kimziki. Nitafutie kiki fulani ambayo sasa hivi nikipeleka kambini kidogo itaniinua. Ndo Flora akafanya hivyo kwa ajili ya kumsupport. Tena yani Nyagoman alimlilia nisaidie niinue kiki fulani hivi kambini. Mimi nilikuwepo na Flora, yani sasa hivi nikitaka nampigia simu na atamwambia mwenyewe.
Hivi Flora anapatikana wapi?
Flora anapatikana Bede. Pale Bede ndio yupo ko. Ndio ilivyokuwa hivyo, Nyagoman alililia ko, Flora akajitahidi kumtafutia kiki. Yeah.
Ni hatari mwanangu. Labda ungewaambia kitu gani mashabiki wa Nyagoman ambao tuseme wanadanganywa kama unavyosema, si wanadanganywa?
Yeah.
Na ungewaambia kitu gani ili wafikie kwenye level ya kujielewa?
Wadanganywa. Yaani waache kudanganywa. Msanii kama msanii, sawa. Oga nienda kiaki. Yaani kiukweli kabisa.
Okay.
Yeah. Na pikipiki kama ni pikipiki yako, pikipiki oga ipande na familia nzima na kundi zima. Angalia gari la Rolls Royce la Diamond. Anayelipanda ni nani tu? Ni Diamond mwenyewe.
Ah, mwenyewe Simba tu.
Ah, leo hii pikipiki utaikuta ile utaikuta G utaikuta sijui K na ni watu tofauti tofauti, afu anambia pikipiki ni yako. Familia.
Au ndo tuseme ni pikipiki ya Ekolo.
Inawezekana hivyo. Yeah.
Oya Nyagoman, mwanangu hapa umeyakanyaga, unaambiwa kwamba umepata kipikipiki cha mtumba. Lakini sio kauli yangu, ni kauli ya Mr.
Giant.
Giant. Mimi ni mwakilishi tu na ni reporter kama unavyonifahamu mwanangu, nimekuja kukuwakilishia habari. Jamaa anasema ya kwamba uache kujinadi na habari za uongo, acha kuwadanganya mashabiki.
Isiishi hapa, isiishi hapa. Mfateni na mwambie Giant kasema hivi. Maana simuogopi, anitishi chochote kile.
Okay. Wow.
Yeah.
Labda ungewaambia kitu gani mashabiki wa No Stress TV siku ya leo?
Yeah, wazidi kusupport kazi yenu na kazi yetu pia kwa ujumla bana Ponga Family. Yeah. Kazi za Boss Full Bugatti zinazidi kutoka, mangoma tunaandaa studio ni mengi sana. So mimi kama Giant naomba mtusupport sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, pia kuna swali ambalo nilisahau kukuuliza mwanangu. Hivi umeoa
Mimi bado sijaoa.
au hujawahi kuolewa?
Bado. Yaani bado kabisa bado.
Unafikiria nini? Ukiangalia umri ndio unaenda mwanangu.
Na mimi bado kabisa, bado kijana, mtoto mbichi. Mwili tu, mwili tu mwanzo.
Okay. Ndio miaka mingapi hivyo?
Wote watoto 2000 bana, wote watoto 2000, so mimi bado mbichi sana.
2000. Okay.
Yeah.
Ah, kizazi jeuri sana.
Yeah.
At least sisi wa kwenye matisiri huko tuko at least sisi na kina Follow tuko kwenye list yenu ya 2000.
Yeah. Yeah, sisi watoto 2000, yeah.
Wapo kwenye list ya akina Boy hao. Au sio?
Yeah.
E bana, isichonge sana mdoto ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwa Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananiitaga John Oni, wanangu wa China wananiitaga Zenshen from Zen Family. Kama unavyoona mwanangu, nilikuwa na Giant mwili nyumba. Hivi nikijaribu kujikompare hapa, mimi mwenyewe ni mkali. Ukiangalia kifua changu nimejaza hapa. Sema tu jamaa ameenda juu kidogo. Ah, Giant mwanangu, ah. Wale ama osa. E bana, kusifa kusubscribe, kushare, kulike na comment, tutaishi na siki janja sasa, tuta next time. Ciao.
No Stress TV.